Rongo mich. Jorongo untie. Ere ng'ama imako go osiep kuom ji ariyo gi? Wamako go wadwa koso wamako gi ngacha? Wamako go wadwa koso wamako gi ngacha? Ya mwisho, Your Excellency, nilikuwa naambia watu kwa Kijaluo, ulipewa sword. Hiyo sword ulipewa mwaka wa 2022 iko na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuprotect and to defend the country of Kenya. Kazi ya pili ni kugawanya rasilimali na fedha ya Kenya. Na kwa hii kazi ya pili umenikaribisha karibu, mkizungumza na baba ili nikusaidia. Umeshika hiyo sword na mimi nashika sword. Ukikata hivi, mimi nakata hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, sasa niwaulize watu wa Rongo, ati sasa huyu Mbadi, si ndio? Si umesikia ile kazi anafanya na hiyo SWOT? Ati awache hiyo SWOT akuja afanye maandamano, atakuwa na akili kweli? So ati awache SWOT akuja atembee hapa kwa street na maandamano. So anyway, niko hapa na viongozi wengine, lakini bwana seneta wetu Bwana Eddie Oketch atusalimie.
Jorongo untie, Jorongo umor. Miau dakika achiel akwa rais gik moko adek ma wiye wil go mapiyo piyo. Koso kamano? Akwanu gik moko adek. Rais, mimi kama seneta wa Migori na kukaribisha hapa Rongo zaidi tena zaidi. Hapa Rongo, Rais, ndio sub county ya kwanza hapa Migori yote kuanzisha university. Tuko pale na Rongo University na tunataka hiyo Rongo University, through your honor, Your Excellency, utuongezee hapo tukuwe na medical school ambayo inaweza kuwa ina compete na zile tumeona kule upande ingine. Ya pili, Bwana Rais, mimi nimetoka hapa kwa bodaboda. Kuna vijana hapa wa bodaboda wanaendesha gari, wanaendesha pikipiki yao kutoka hii njia ya Nyarach inaenda Oboke mpaka kule Rangwe. Tunaomba utusaidie hiyo njia ikuwe to bitumen standards. Na ya mwisho, kuna wamama na vijana hapa, Bwana Rais, ambao wanafanya kazi kila siku. Wakati hii miradi inaendelea, hii ya barabara, miradi ile ya market, hawa vijana wa Rongo have got some of the most organized bodaboda groups.